Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Sherehe sio yako, umekuja kwenye sherehe za watu kaka. Wema?
Mimi ni mgeni mwalikwa na sijaja bure. Yaani nimekuja, nimekunywa supu na nauli nimepewa.
Umekuja kunywa supu na nauli umepewa. Huu mwaliko umepata kwa nani kaka?
Mama vipi tena?
Huyu sasa akivaa hivi hataonekana. Mwacha anaonekana hivyo hivyo. Kaka, karibu sana Jangwani.
Asante.
Mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi yalikuwa mazuri na nashukuru wanayanga wameniheshimisha leo na mvua hii.
Wanayanga?
Wameniheshimisha.
Ratiba leo za kula hamna kabisa.
Hamna mpaka jioni.
Supu tumepiga lakini.
Mapema sana chapati 5.
Chapati?
5.
Chapati 5. Maana.
Maana tulifungwa goli 5 tarehe 5 saa 11. Chapati 5.
Hizi chapati unajua amenunua engineer hizi chapati zaidi ya 5,000 sijui.
Ya, ndo maana tunampongeza kwa sababu yeye hayupo hapa lakini shughuli imefanyika. Yuko South, kwa engineer nampa maua yake.
Hujapata ugumu wowote ule wa kunywa supu kutokana na kipigo mlichokipata?
Kwanza sisi hatujapanga foleni.
Hujapanga foleni?
Kifika nakwambia mpe.
Full VIP.
Sisi VIP.
So full VIP, VIP. Usiweke neno full, sema VIP. Tumekuja kama VIP.
Inawezekana weke VVIP, yani special, special order.
Ka VVIP. Maana tumekuja tukapokelewa, msiwagasi. Tukapelekwa mpaka kule Ally Kamwe akasema, sipange foleni, wapeni supu. Kapewa supu, utashangaa chapati 5 zimehesabiwa. Mpaka kuhesabia zile chapati unaona huu mzigo wa chapati au nini? Mabakuli sasa ya supu. Kila mmoja anataka tuweke si supu. Unajua ukarimu wao mzuri. Ukarimu wao mzuri wananchi. Ila tuambie tu tutalipa. Hii tutalipa. Hii ya kunywa supu hii? Tutalipa.
Mtalipa hii?
Hii tutalipa.
Mwaka gani wewe?
Yaani goli 5 hizi na kunywa supu hivi tutalipa. Yaani sisi tutawawekea kula asubuhi supu, mchana ubwabwa, jioni nyama choma.
Unasema?
Bila sisi wasingekunywa supu.
Bila nyinyi wasinge kunywa supu.
Sasa wangekunywa supu wangekutia wapi?
Lakini hizi ng'ombe walizozipata, ng'ombe zijue zinatoka Mwanza, ujue zile ng'ombe 5 zile hazijaja bado.
Yote kwa yote tunajua aliyesababisha. Makonda amekuja kwa kasi ya 4G. Kwa nini yeye aseme ng'ombe? Angesema hata pesa bwana. Sasa ng'ombe wananchi sasa hivi wana njaa, wanahitaji supu. Umeona mambo? Katoa ng'ombe watano, mwingine watano, sasa umeona sasa.
Kuna mwingine tena katangaza watano. Hii hali iliyotokea hapa kiukweli wametengeneza historia. Alafu labda na mimi niwapongeze kidogo viongozi wa Yanga, wana namna vitu wanavyofanya kupenda mashabiki. Hii kitu sawa kabisa. Hii kitu ni ya kuigwa kwa timu zote zilizopo Tanzania. Jambo zuri wamelifanya kina Ally Kamwe, viongozi wa juu kina engineer, jambo zuri sana. Hii Supu Day ni mtu tukakaa katunga Supu Day na kweli imeenda mjini. Supu Day kama hivyo tumekuja, tumealikwa. Yaani kama wageni wa rasmi tumekuja leo. Nimeamka asubuhi nimekutana na miss call 19.
Kumbe hii bwana, hii yote hii mwaliko huu wote huu kwa niaba tu ya kuwaleta mashabiki katikati yao.
Hii mwaliko wote kwa sababu ya kutengeneza mashabiki wamefanikiwa kiasi kikubwa. Wewe fikiri mvua inanyesha Jumapili nani muamshe kwake aje kusumbuka huko? Lakini watu wamekuja. Wewe fikia mimi mpaka mimi nimeamshwa nimekuja mchezo. Ushawishi umekuwa mkubwa. Wanajua namna ya kutengeneza mashabiki wao.
Hili Simba mnafeli wapi hili?
Sijajua uongozi unataka ukae.
Kwa makini kama wa Yanga Afrika tunapongeza viongozi wao, wako makini sana. Viongozi wa Simba wamelala. Kwa nini wamelala? Na Yanga wengi hapo unaweza ukawasiji, hakuna hata mwenye 30,000. Lakini ana enjoy akiwa Yanga Afrika.
Mwenye hakuna mwana Yanga mwenye lakini wana enjoy.
30,000 hapa tulipo. Wana enjoy kuwa Yanga Afrika. Kwa nini? Engineer kabla ya kuwekeza alifanya kwanza research, wananchi wako ngapi, matawi ya Yanga yako mangapi Tanzania, akajumlisha, angalia kadi ya wanachama yangu naipata kwa shilingi 28,000. Sasa mtu kama huyu hawezi kushindwa kuchukua 28,000 kuchukua kadi ya wanachama. Kwa kwangu mimi Engineer Hersi yule mwamba anampa maua.
Hamjafanya utaratibu wowote ule wa kupata jezi walau ya Yanga?
Jezi Yanga kwangu mimi sio tija. Labda ungeniambia message, nitume message kwa uongozi wajaribu kuiga kwa upande wa Yanga. Hasa kwa sisi mashabiki kama kwenye matawi kadi za wanachama za Simba ujue hamna. Simba ujue kadi ya wanachama hamna.
Hamna.
Iko wapi?
Mpaka sasa hivi.
Hamna. Kwa kuna vitu ambavyo Simba inabidi waige. Yaani unajua ukiona mwenzio anafanikiwa, Mfate tu atakuelekeza amefanya nini. Kwa kwangu mimi Engineer Hersi, mimi yule ni kiongozi wa mpira.
Bwana, hamna kadi za wanachama. Sababu ni nini?
Natakiwa uongozi uangalie hili. Sisi wenyewe tunahitaji kuwa na kadi. Sisi wenyewe tunahitaji vitu vizuri. Unajua kitu kizuri chochote kisifie, usiwe mnafiki. Sema kwa sababu mimi mtu fulani nisimsifie mtu fulani. Wenzetu wamejipanga, wana nyakati nzuri kwa kipindi hichi. Kama sisi tunapitia kipindi kigumu kwa kipindi hiki, viongozi wanatakiwa waone hili. Sisi hatutaki kupitia katika nyakati kama hizi. Tunahitaji na sisi tuwe na furaha kama watani. Ingekuwa tuna furaha tulivyofungwa 5 hivi, bado tungeendelea kuwa na furaha. Lakini hatuna furaha, tumefungwa 5, tunaanza kuvurugana. Hiyo kwa sababu gani? Uongozi unataka ukae chini ufikirie, utengeneze vitu vyenye msingi, vitu vizuri, vitu vya maana ambavyo ukizungumza kitu kinaenda. Sasa hivi naenda kumwambia mwana Simba jezi inauzwa 20,000 kununua hataki, kwa sababu Simba iko katika nyakati nzuri. Kama leo tumealikwa hivi kuja kunywa supu, ingekuwa tumealikwa na klabu yetu ya Simba kuja kunywa supu, tusingekuja kwa sababu kila mmoja ana huzuni. Kila mmoja sasa hivi nakwambia Mungu atoke, mara sijui try again atoke, kwa sababu ya kipindi tu tunachopitia. Lakini tungekuwa na nyakati nzuri, hata usingesikia Mangungu kaongelewa, usingesikia try again kaongelewa, usingesikia sijui nani kaongelewa. Ndio maana inakuwa hivyo. Lakini awali ya yote sisi Simba kama vile tunaendelea kusema nguvu moja, si ndio hivyo? Simba nguvu moja, Simba tuende na umoja, Simba tushikamane.
Lakini ile nguvu moja hamna sasa hivi.
Nguvu moja
Yaani nguvu moja sasa hivi hamna kwa sababu
Sasa hivi kuna nguvu moja.
imeondolewa na zile goli 5.
yani hapana, yani sio kuondolewa na goli 5. Tunajua nguvu moja ilikuwepo kabla na inadumu. Lakini sasa hivi hamna. Kuna utengano mkubwa sana ndani ya Simba Sports. Na ndio maana tunarudi kwamba wenzetu Yanga wana enjoy, sio kuwa na pesa, labda sio Yanga kufanya vizuri. Uongozi umekaa, umetathmini, umeangalia wanaanga wa hali ya chini, umejaribu kuwavuta. Ujue Yanga mpaka sasa hivi naamini ndio klabu ya kwanza ambayo ina idadi ya matawi yote Tanzania.
Yanga ndio klabu?
Ya kwanza yenye idadi na matawi yote ambayo yani matawi ya Yanga Afrika. Yanga wanayo hiyo.
Bwana, hichi mnachokiongea hapa muogope kupigwa misumari na timu yenu?
Msumari gani?
Msumari hasa utampiga msumari mtu unasema ukweli?
Msumari kwa kusema ukweli. Nisikilize, hakuna mtu ambaye anaweza kukupiga msumari eti kwa sababu nasema ukweli. Leo hii mfano juzi anaongea Kisugu pasi milioni. Unajua kuna vitu sisi wenyewe tunaona. Kamwambie leo hii Kisugu, uongozi wa Simba mpaka sasa hivi umeweka hadharani kadi za wanachama? Akikupa jibu nifate.
Kwa hiyo mnalia na kadi za wanachama tu.
Sisi tunalia kwa nini? Sisi wenyewe tunahitaji kuwa na vitu vizuri. Kwani Simba, ujue Simba mpaka sasa hivi haijui na wanachama wangapi?
Haijui?
Haijui.
Kaka, ni kweli Simba hawajui mnachama wanachama wangapi?
Yeah, of course Simba sasa hivi kama nilivyozungumza, wanachama, makundi, labda matawi ya Simba, matawi yako machache sasa hivi.
Nakupa mfano ambao uko wazi.
Umeona?
Njoo Simba Sports, njoo Yanga Afrika. Kuna utofauti utaujua mwandishi wa habari.
Okay.
Ukija Simba pale, tawi moja tu ndio linafanya kazi active masaa 24, kamati ya roho mbaya.
Kwa hiyo Simba unataka mniambia Tanzania nzima ina kadi ina tawi moja.
Simba ina matawi mengi lakini yote yamelala usingizi. Njoo Yanga Afrika ndio utajua. Ukija Yanga matawi yote yako makini blaza, na sisi tunaona. Sasa njoo Simba, kamati ya roho mbaya ndio inafanya kazi. Majina yapo, utaona terminal, Simba pesa, sio nini, lakini ukikaa hivyo hauwajui.
Okay.
Hatutumba, yani Simba mara nyingi hatutambuani, yani tuweke wazi.
Matawi yenyewe, matawi kwa matawi, kwanza kuna ule kule kutengana tengana, kutokujuana, ushirikiano. Umeona? Matawi kama mfano sasa hivi ukienda Arusha, matawi ya Yanga utakuta mengi mazuri, wana umoja, wanasherekea. Nenda Arusha katafute matawi ya Simba, unayahesabia. Nenda sasa hivi, nenda labda Morogoro katafute matawi ya Simba, unayahesabia. Kwanza ukuta matawi, ukuti ofisi ya tawi ikoje. Lakini nawapongeza labda kamati ya roho mbaya, kuna ofisi nzuri. Ukifika kamati ya roho mbaya, ni tawi ambalo fanya kazi vizuri sana kwa Simba Sports Club. Ndio tawi ambalo linajua kutunza siri ya klabu ya Simba Sport. Ndio tawi ambalo kama una shida unasaidia kati kamati ya roho mbaya.
Kamati ya Lombaya. Hebu na tumalizie, mmeshakunywa supu. Kituo kinachofuata wapi?
Nyumbani.
Au bado mpo mnalala?
Jumapili leo kupumzika nyumbani kulala. Yaani hata kula leo sina hamu ya kula, nimeshiba supu. Hey.
Baada ya kunywa supu wametuambia jioni leo tunaenda Leaders kunywa bia.
Hawa Yanga.
Sisi hatuna baya na wananchi. Kwanza umeona tunabuguziwa sisi. Sisi hatuko hivyo.
Basi sawa, tukutane Leaders.
Yeah.
Au vipi?
Eh.